Kevin Njagi said that a lorry was burnt along Mombasa Road. Ah, no, Naivasha Road. And on this lorry, everything burnt except the Bibles. And he expected that this is something miraculous. And yes, we are just telling him that there is nothing miraculous about that. Why? The Bible is one of the most violent books ever written by man. It's one of the most depraved books written by man. It has incest, it has murder, it has slavery, it has people killing each other for no goddamn reason. Like the fact that a lot of us will work tomorrow, which is Sabbath, according to the Bible, tunafaa kuwa put to death. Unajua hivyo?
On the Sabbath.
Yeah, working on the Sabbath, yes. Wacha tuone work on Sabbath, alafu put to death. Yes.
Oh.
Hey, hiya njo juagi Bible yako.
Okay.
Haya, wacha nikusomee cho. Yeah.
Yangu ni Murima version, you guy.
Ni Exodus chapter 35 verse 2.
Eh. Exodus?
Chapter 35 verse 2. Itafute jo.
That's okay.
Let's read some Bible. Let's have some Bible lessons before we start.
Okay, Bible study. Eh?
And don't forget, the Old Testament still has the Ten Commandments. So people can't say that we are supposed to disregard it. It's just that, as we all know, 35 chapter, Exodus chapter 35 verse 2.
Exodus? Okay. Oh, okay. I'm there.
Soma.
For 6 days work is to be done, but the seventh day shall be your holiday.
Yes. Siku ya saba itakuwa siku ya kupumzika.
Okay.
You gotta jua, lazima there's always someone who does not understand one of the languages. So you always have to translate. Sa tuendelee.
A day of Sabbath rest to the Lord.
Siku ya Sabbath, jamani, siku ya maombi itakuwa siku ya Mungu.
Whoever does any work,
Mtu yoyote atafanya kazi yoyote.
whoever does any work on it is to be put to death.
Mtu yoyote atafanya kazi siku ya kuomba, lazima atauliwa.
Nani amebonga about fire? Ni Jagi, this for you.
Yes.
Do not light a fire in any of your dwelling on the Sabbath day.
Usiwashe moto siku ya maombi ndani ya nyumba mwako.
Iko nini?
Iko nini? So najua this means that raya hazifai kudishi Sunday na Sato.
Oh, yeah,
Yeah, because unafaa kuosha pika. Acha kuko na microwave.
usikue dude of nare pia.
Kuko na microwave hizo siku. But kitu moja unibambaga na watu vile wasoi justify.
Oh, yeah.
Wachiki sana justify kwa like, no, that's in the Old Testament. No, that's in the kitu waga interesting ni people don't see how ridiculous this is.
Aya, put to death.
Hauko unajua?
No.
Na kumix fabrics, that's also death. Unajuaga hiyo? Hiyo at least unajua. Hiyo unajua?
Tuende kwa hiyo basi.
Ayai. Haujaisikia there's a famous saying, eh? Raya ujoke nayo US ati hii inakuwaga some American stroke British statement. How did you become an atheist? I read the Bible.
Yeah.
Haujaisikiaga hiyo? Wacha ni mix fabrics put to death. Hivyo tu.
Ati pia any wardrobe malfunction.
Yeah.
Kill it with fire.
Ah. Okay. Ilikuwa gani? Deuteronomy 22 verse 11.
Deuteronomy inakuanga sawa.
I don't know kama ni utaputiwa to death, but yes.
Deuteronomy
Chapter 2 verse 11. I don't think unafaa kuwaputiwa but unafaa kustoniwa.
chapter 2 verse 11.
Wacha tuone.
Eh? Like the Anakites.
Inasema nini hiyo? Yes.
They too were considered Rephatites.
Yes.
But the Moabites called them Emites. See, that's Deuteronomy.
Okay, hapa I think hapa ni make mistake.
Deuteronomy chapter?
Wacha ni make mistake.
Deuteronomy 2.
But kunafaa kuwaga na ufai kumix fabrics. In two places, Leviticus 19:19, there's a law against wearing shirt nets. Yeah, specific combination.
19.
But there's supposed to be a punishment for it. I don't know. Mixed fabrics, what an punishment. Mixed fabrics punishment. Bible.
Do not wear clothing woven Of two kinds of material.
Yes.
Yeah.
Oh, it's just a rule, eh? Hautaputiwa to death. Okay. But it's a sin.
Keep my decrees. Do not mate different kinds of animals, of course.
Okay.
Sindio? Do not plant your field with two kinds of seed.
Okay, so hapo at least
I think hiyo ni crop rotation. Huh?
Yeah, so haufai kumix beans na maize.
Okay. Do not wear clothing woven of two kinds of material.
Okay, that makes sense. Okay.
Yeah. If a man sleeps with a female slave who is promised to another man, but who has not been ransomed or given her freedom, there must be due punishment. Yet they are not to be put to death because she had not been freed. Damn.
Oh, okay.
Yeah, Deuteronomy, I think huko ma Deuteronomy huko ma 23.
Kumbe si
Inakuanga sasa hapo, that's why unasemaga maybe someone who's castrated cannot see nini, cannot see heaven. Yeah, Deuteronomy inakuanga na stuff mob sana.
Okay, but umesikia story ya haufai ku okay, you're not supposed to mix fabrics.
Yeah, we cannot mix.
Niko nafikiri kifo, unajua kifo kwa Bible, kuna mtu alifanyaga like the death count in the Bible. God kills like sijui how many people, the devil kills like two people. Unajua hivyo? Like the death count ya God kwa Bible waga crazy, man.
Ati hoza?
Ayodedisha say just for fun. Juu inakuwaga like umefanya nini?
Actually hapo Deuteronomy 23 verse 28, eh? I think inaguzia pia uko working days. Do not work, do not do any work on that day, because it is the day of atonement, when the atonement is made for you before the Lord your God.
Okay.
Those who do not deny themselves on that day must be cut off from their people.
Yes.
I will destroy from among their people anyone who does any work on that day. You shall do no work at all.
Oh, okay.
This is to be a lasting ordinance for the generations to come.
Yeah.
Wherever you live, it is a day of Sabbath rest for you, and you must deny yourselves from the whatever, whatever.
Okay. So nataka usome hii because this concerns a lot of us. Nataka usome Deuteronomy.
Yes. At Paul,
Soma Deuteronomy 22 verse 13 up to 21. Tusome jina la
if a man takes a wife
mwanaume akichukua bibi
and after sleeping with her
na baada ya kulala na yeye apate hamfurahii
dislikes her and slanders her and gives her a bad name, saying,
na aseme maneno mbaya mbaya kumuhusu na aseme
I married this woman, but when I approached her,
nilioa huyu mwanamke lakini nilipomkaribia
I did not find proof of her virginity.
sikupata akiwa bajo.
Then the young woman's father
Sasa baba ya huyu msichana
and mother shall bring to the town elders
na mama yake wataleta wazee wa mtaa
at the gate proof that she was a virgin.
kwa lango kuwa yeye alikuwa bajo, alikuwa bikra.
Her father
Okay, Swahili Swahili. Hajasheng. Sema bajo.
Shektezo.
Kitu endelee.
Her father will say to the elders,
Baba yake atasema kwa wazee,
I gave my daughter in marriage to this man,
nilipatiana mtoto yangu aolewe na huyu mtu,
but he dislikes her.
lakini hampendi. Aya, aya, aya.
Her father will say to the elders,
Babake atasema kwa wazee wa kijiji,
I gave my daughter in marriage to this man,
nilipatiana mtoto wangu kwa ndoa kwa huu mtu,
but he dislikes her.
lakini sasa hampendi.
Now he has slandered her and said,
Sasa amemkosea heshima na akasema,
I did not find your daughter to be a virgin,
sikupata mtoto wako akiwa bikra,
but here is the proof of my daughter's virginity.
lakini hapa ndiyo evidence ya evidence inakuwa nini na Kiswa, ushuhuda ya kuwa yeye ni bikra.
Kuna echo. I did not find your daughter to be a virgin, but here is proof of my daughter's virginity.
I did not find your daughter to be a virgin, but here is proof.
No, nanasema, now he has slandered her and said, Unajua sasa now you're back to
Okay. Sasa amemkosea, amemharibia jina na akasema,
I did not find your daughter to be a virgin.
Sikupata mtoto wako akiwa bikra.
But here is proof of my daughter's virginity.
Lakini hapa ni evidence ya ubikra wa binti yangu, ni binti.
Then her parents shall display the cloth before the elders of the town.
Alafu wazazi wake wataonyesha ushahidi wa kuwa yeye ni bikra.
Watatoa ushahidi kwa kuonyesha nguo.
Ni shahidi. Yeye ni bikra. Yes.
Yeah. And the elders shall take the man and punish him.
Alafu wazee wa kijiji watachukua huo mwanaume na wamwadhibu.
Yes, they shall fine him 100 shekels of silver and give him to the young woman's father. And give them to the young woman's father.
What? Watamuitisha do, wapatie hiyo do baba ya binti,
Because this man has given an Israelite virgin a bad name.
sababu huyu mtu amepatia bikra jina mbaya, amemuita kuro.
She shall continue to be his wife.
Ataendelea kuwa kuro yake.
And he must not divorce her. As long
Na hawezi patia talaka.
he must not divorce her as long as he lives.
Na hata mpatia talaka mpaka siku watakufa.
If, however,
Lakini
the charge is true and no proof of the young woman's virginity can be found,
ni hiyo mambo mwanaume amesema ni ukweli, na huyu binti hawezi julikana kuwa ni bikra,
she shall be brought to the door of her father's house,
atapelekwa mbele ya nyumba ya babake.
and there the men of her town shall stone her to death.
Alafu sasa wanaume wa kijiji mwake watachukua mawe warushie yeye kama Wajaluo na huo yeye.
Kid.
Yeah, okay.
She has done an outrageous thing in Israel by being promiscuous.
So amefanya kitu ambacho hakikubaliki kwa hii nchi ya 254. Unajua 254 ndio Israel, the new Israel. Yeah.
While still in her father's house.
Ile wakati bado yuko kwa nyumba ya babake.
You must purge the evil.
Lazima tumalize hiyo evil ni nini?
From among you.
Maovu.
From among you.
Yeah. Umecheki. So literally hii kitabu inasema dem kasi vajo anafaa kuchukuliwa aende apigwe mawe mbele ya keja budake.
Iko nene. Mazi.
Alafu raya bado zinasoma ni kitabu. So raya ile time raya inaniambia hii kitabu ikichomeka ni page gani? At least niambie Deuteronomy page ilichomeka, but the good parts, the less violent parts haziko nini.
But unajua watu peruse the parts that work for them.
Yeah.
Zile za, you know, zile zinaingia tu honor your parents nini, love thy neighbor, whatever the beatitudes and stuff.
Yes.
But sana sana ni zenye zihutumika church ni giving back, giving back, giving back. Wale watu wali gift Mungu. See the other way round. So yeah.
Yeah. Okay. But kitu moja watu wanafaa kujua ni what I always find interesting, notice leo ni there is always someone who does not understand one of the two languages. In the so nakuaga hapo you hear the unasikia the same shit twice. Unajua hivyo?
Mpaka nakula part nilikuwa naangalia translation yako. Naona avitungeza.
Imenikumbusha kuna
Mpaka kuna zenye unafanya na actions.
Yeah. Imenikumbusha ingine ya Pati Ubon. Ile Pati Ubon anakuaga translator, but a translator who stammers. So matako. Inakuga ifai kwa matako. Inakuaga some very funny.
I remember there's unajua vile how nini the word can be spelled the same but the pronunciation is different.
Yes.
Nini kuna a relative of mine, it was his turn to read a verse kwa Bible.
Yes.
Na sijui ni wapi, either the prophet alipitia place fulani ama a good Samaritan akapea watu maji. Nao maji na Kisapere ni mai.
Yes.
Mavi ni mai.
Oh,
Kai ilifika place and then character kwa Bible start giving people shit. Kibaya mai. Unajua sasa now unasoma in front of people and sasa ni like if you're not used, watu wengi by the way ukiwaambia wasome Kisapere wata struggle. Hata you seeing your language in you know in text format, itakuwa so I think sasa mind yake ilingia tu ito correct mai as in mai.
Yes, kijaka itakuwa tricky. Mai mavi.
It was so funny.
Ekonene, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code Ekonene. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points. Na the more una transact, the more points you earn and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Eko nene.
Huyu ni oh, courtesy of alikuwa anaitwa nani?
It's so interesting how
Ni Njagi.
ilikuwa courtesy of Njagi. Tulikuwa tunatry kumwonyesha how ridiculous it is to think that such a book would be spared while nini, because ili gani ile ilikuwa na oh, kill all the sons. Kuna pali sons walikuwa nafaa kudedishwa. So the doors were supposed to be marked with blood.
Oh, nini hiyo time ya the Passover.
Oh, ilikuwa the Passover.
Yes. I think ni Passover. So kuna kwa I think ile part yenye wasi hii part ya Onan inakuanga wapi? Hii yenye you withdraw anakam kwa floor alafu Mungu anamkas pamoja na lineage yake.
Oh. Ah, hiyo inakuwa ni Onan, Onan ndio mwaga nje.
Onan. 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 Alafu Mungu anaonana naye.
Onan pia alikufa kuputiwa to death. 'Cause Onan.
Mungu anamwambia tutaonana.
Yeah, tunaonana jo. Onan.
Tutaonana, tutaonana bana.
Acha nione.
Ona, ona, ona chenye umefanya. But nani alikuwa na okay, hakuna msee yani, because you have to prove it to people chenye umeambiwa na God.
Yes.
Hakuna mtu alizusha.
Wacha tusomee historia ya Onan, 'cause mimi unajua mimi mu relate na Onan sana. I feel like Onan. So Onan ni Genesis 38 verse 8 to 10.
You're the descendant of Onan. Okay.
Tusomee watu juu ya Onan. Onan alikuwa mtu mzuri sana, lakini alifanya Genesis 38 verse 8 to 10.
Genesis verse.
So kwa kama umetujoin saa hizi, we are having our Bible study.
Yes.
The whole Bible is a very good Bible, si ndio? Oh, pia nani anaitwa nani? Ya, Kanstu alikuwa anasema ati prophecy ya Phronesis imepass, Mwafa amepreach. Sa yeah. So tuseme Genesis 38 verse 8 to 10.
Ah, verse 8 to 10.
Welcome to the Iko Nini Bible study.
Okay. Get your pens out.
Get your pens out.
Okay, tusome. Then Judah said to Onan,
Judas akaambia Onan,
"Sleep with your brother's wife and fulfill your duty to her as a brother-in-law to raise up offspring."
Huwezi preach. You can't read the whole sentence.
Okay. Sawa, sawa, sawa. Ni vile tu nimeona zimeshikana. Then Judah said to Onan,
Judas akaambia Onan,
"Sleep with your brother's wife to fulfill your duty."
lala na bibi ya ndugu yako ndio ufanye kazi yako mbele ya Yesu Kristo,
Your duty to her as a brother-in-law.
kazi yako kwake kama shemeji,
To raise up offspring for your brother.
ndio upate mtoto atayechukua jina la ndugu yako.
But Onan knew that the child would not be his.
Lakini Onan alikuwa anajua kuwa huyu mtoto hangekuwa mtoto wake.
So whenever he slept with his brother's wife,
So kila wakati alilala na bibi ya ndugu yake,
Macho, he spilled his semen on the ground.
Onan aliuadho. Onan alipull out. Onan alimwaga kwa sakafu. Alifanya nini? Alimwaga kwa sakafu. Alifanya nini? Alimwaga kwa sakafu.
Kwa sakafu.
Alifanya nini? Najua, you have to repeat.
So whenever he slept with his brother's wife,
So kila wakati alilala na bibi ya ndugu yake,
he spilled his semen on the ground.
Alimwaga kwa sakafu
To keep him from providing offspring to his brother.
Ndio ahakikishe kuwa bibi ya ndugu yake hatapata mimba na ndugu yake hatapata mtoto.
Verse 10.
Yes.
What he did was wicked in the Lord's sight.
Kile alifanya kilikasirisha Mungu.
So the Lord put him to death also.
Sasa Mungu akaamua ua yeye. Alafu the funny thing ni nini? Kujack off ni kuua. Kunyonga. Okay.
Anasema tu sorena.
Damn, man.
That's your Bible study.
Such a good book, man.
Yeah, I think tunafaa tukue.
Yeah. I like only Bible study. I hope you enjoy. And don't tell us, oh, this verse.
What do you learn? What do you learn from this?
It's everything. The whole book. Ni vile hatuna tu it's physically, but that whole book is holy. The whole of it. It's just a holy book. You get Onan alimwaga nje akadedishwa.
Ati wakaonana na Mungu.
Oh shit. Oh,
Yeah, I love how the Lord just comes.
yeah, that was
Eh? Anaangalia tu, what did you do? Hey, put him to death.
Yeah.
Ati nini Sabbath day?
Put him to death.
Ati there you've found proof that she's not a virgin.
Put him to death.
Aye, that's worse. At the father's doorstep.
So, yeah, man, like it's some ridiculous. That book is violent, man. Like you whatever. And that's why the people who follow it to the core wanachukuliwanga wako kuku. Unajua? Yeah, wanachukuliwanga wako kuku kabisa. But it's